Haya wapendwa watazamaji, ni jioni nyingine njema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, ametulinda siku mzima hadi ametufikisha masaa haya. Tunashukuru sana. Ni muda mwingine ambao Mungu ameweza kutujalia ili tukaweze kuingia katika mafundisho jioni ya leo. Kwa hivyo wote ambao wanasikiliza hii sauti na waalika ili tunapoingia kwenye mafundisho ya siku ya leo ya jioni hii tukaweze kujifundisha neno la Mungu kwa pamoja. Kwa sababu tunaposoma kitabu cha Yohana 6 fungu lake la 63, Yesu anasema kwamba maneno hayo niliyowaambia ni uzima na tena ni roho. Kwa hivyo neno la Mungu liko na uzima tunapolisoma na kulielewa na kulifuata, hakika tutaweza kupata uzima wa milele. Kwa hivyo nawaalika nyote ili jioni hii tunapoingia kujifundisha neno la Mungu tukaweze kusoma kwa pamoja. Na kama kawaida yetu, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 na fungu lake ni la kwanza, inasema ya kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo nasi kabla tuanze mada ama tuanze kusoma jioni hii ya leo neno la Mungu, ni vema kwanza tukaweze kuomba ili tumtangulize Mwenyezi Mungu akaweze kuwa nasi, atupe roho wake. Maana anatuambia katika kitabu cha Yohana 16 na fungu lake ni la 13 ya kwamba huyo msaidizi Roho Mtakatifu atakayetupa atatufundisha na kututia katika kweli yote. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kuomba ili Mungu akaweze kutupa roho wake, akaweze kutufundisha na kutufunulia siri za ufalme ambazo ziko kwenye maandiko matakatifu. Tuombe. Baba na Mungu uliye mbinguni, nashukuru kwa kutulinda siku mzima hadi umetufikisha katika masaa haya. Naomba msamaha wa dhambi na makosa ambayo tumekutenda kwa mawazo, matendo, kujua na kwa kutojua. Tusamee, tuoshe na damu ya mwanao Yesu Kristo, tutakase, tufanye viumbe vipya ambavyo vinafaa mbele uso wako, utuandae pia kwa ajili ya ufalme wako. Ni wakati mwingine Baba, tunapoingia kujifundisha neno lako kama wana wako, tunanyenyekea chini ya mguu yako, kwa maana wewe ndio mwalimu wetu mkuu, ili ukaweze kutufundisha, tukaweze kujua iliyo mapenzi yako na kuyafanya. Tulinde, usaidie wote walio katika mtandao wanaofuatilia. Naweka mikononi mwako pia Baba, wasaidie ili tukaweze kuungana kwa pamoja, ukaweze kutufundisha neno lako. Kuwa nasi sasa na hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Karibu sana wapendwa, jioni ya leo tunapoingia kujifundisha neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawakaribisha nyote ili tunapoingia kwenye kusoma tukaweze kujifundisha kwa pamoja. Na siku ya jana tulikuwa tunajifundisha kuhusu hali ya wafu. Tulikuwa tunajiuliza, je, mtu anapokufa anaenda wapi? Na tukaangalia katika dhehebu mbalimbali na Wakristo mbalimbali, watu wanaoiamini Biblia kama kitabu cha Mungu na wanaoamini ya kwamba Biblia iko na maneno ya Mungu ambayo yanaweza kutusaidia sisi kupata uzima wa milele. Tukaangalia kuna baadhi ya Wakristo wanaoamini ya kwamba mtu anapokufa ameenda mbinguni, na wengine wanaamini akikufa bado anaendelea kuishi, ama anaweza kutokea mtu akamwongelesha kwenye ndoto, anaweza akakutokea akakwambia fanya hivi na hivi. Hiyo ndo tulikuwa tunaangalia siku ya jana, na jioni hii ya leo nimeonelea ni vema tukaweze kuendelea na mada ambayo tulikuwa tunasoma siku ya jana kuhusu hali ya wafu. Sasa tunaendelea na fundisho la jana. Unaposoma kitabu cha Ayubu 14 na fungu lake ni la 10, Ayubu 14 na Job chapter 14 and verses 10, Biblia inasema lakini mwanadamu hufa hufariki dunia. Tunafahamu ya kwamba wanadamu tunaishi katika hii dunia muda mchache, na maisha ya mwanadamu ni kama maua, yaani anaweza akakufa wakati wowote. Sasa Biblia inasema ya kwamba lakini mwanadamu hufa na hufariki dunia, naam mwanadamu hutoa roho, Naye yuko wapi? Hapo ndipo tutachenga mada yetu siku ya leo. Mwanadamu anapokufa, anapotoa roho yake, swali Ayubu anauliza, naye yuko wapi? Sasa hapo ndipo tutaingia ili tukaweze kuendelea na mada ya jana, tuzidi kuangalia hali ya wafu. Tuangalie mtu anapokufa anaenda wapi, anaweza akaendelea kuishi, anaweza akakutokea akakuongelesha, ameenda mbinguni vile ambavyo watu wengine wanavyoamini. Na jana tukaangalia kwamba kuna baadhi ya madhehebu, tukaangalia mfano kanisa la Kirumi ambalo liliweza kuja na fundisho hili la purgatory ya kusema ya kwamba mtu anapokufa kama alikuwa na dhambi kidogo anaingia toharani purgatory, alafu anaombewa na watakatifu walio duniani, anatakaswa, anaingia mbinguni. Ndio maana tunapoangalia dini ya kanisa la Warumi, kanisa la Warumi wanaamini ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Kama alikuwa na dhambi wanaweza kumfanyia ibada, wamwombee Mungu amsamehe ili akaweze kuingia mbinguni. Na tukaangalia ni kinyume na maandiko matakatifu. Sasa Ayubu ameuliza swali lakini mwanadamu hufa hufariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yuko wapi? Sasa mwanadamu anapokufa, anapotoa roho yake, Biblia inauliza naye yuko wapi? Na jana tukaangalia kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7, ikasema ya kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kutoka katika mafumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani, mwanadamu akawa nafsi hai. Mwanadamu akawa nafsi hai. Na tulipoangalia kitabu cha Ayubu, tukaona ya kwamba katika kitabu cha Ayubu fungu lake Ayubu 7 na fungu lake ni la ngapi? Tuangalie kitabu ni kile cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu inasema hivi katika kitabu cha Ayubu 14 na fungu lake ni lile la 12. Inasema ya kwamba ni vivyo hivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hata amuka wala kuamshwa usingizini. Kwa hivyo Ayubu anasema ya kwamba mtu anapokufa atakufa hakika, hataweza kuamka mpaka wakati mbingu zitakapoondolewa ama Yesu atakaporudi mara ya pili. Na jana tukaangalia kitabu cha Yohana 5 na fungu lake ni lile la 29 ya kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili atakuja, ya kwamba wote walio makaburini watasikia sauti yake na wataweza kufufuliwa na watanyakuliwa pamoja na watakatifu walio hai, watamlaki Bwana Yesu Kristo mawinguni. Hivyo ndivyo tuliangalia siku ya jana, na tukaangalia ya kwamba pumzi ya wanadamu ama wanadamu pamoja na wanyama si mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Na tukaangalia kitabu ni kile cha Zaburi 104 fungu lake na 29 ya kwamba wauficha uso wako. Mungu anapoficha uso wake anasema wanafadhaika, waiondoa roho yako wanakufa. Kwa hivyo Mungu anapoondoa pumzi ya uhai katika mwanadamu, huyo mwanadamu anakufa, anakuwa maiti, na Biblia inasema ya kwamba hajui jambo lolote. Hebu tuingie katika kitabu ni kile cha Mhubiri 9 na fungu lake ni lile la 5. The book of Ecclesiastes chapter 9 and verses 5. Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Kwa hivyo sisi tulio hai, Biblia inasema tunajua ya kwamba tutakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Kwa hivyo mtu ambaye amekufa maiti, Mungu amekwisha kuondoa pumzi yake ya uhai, amekufa. Huyo mtu hajui jambo lolote, lakini walio hai wanajua wanakufa, watakufa. Lakini yule ambaye amekufa, Biblia inasema hajui jambo lolote. Ina maana ya kwamba amekufa hakika. Na jana tulipokuwa tunaangalia ile fundisho la hali ya wafu, tuliweza kuangalia vile ambavyo shetani alileta ile fundisho kupitia kanisa la Kirumi. Fundisho la kusema kwamba mtu anapokufa bado anaendelea kuishi, anaweza akatokea mtu, ama mtu anapokufa Ya kwamba anaingia toharani mahali fulani, anatakaswa, kama alikuwa na dhambi kidogo, anafanyiwa ibada, anasamehewa, alafu anaingia mbinguni. Ndio tukaangalia kanisa la Kirumi wanapoomba watu ambao wamekufa, na tukaangalia mfano wanaomba akisema, Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Na tunapoangalia Biblia, Mariamu alikufa, hata yeye anangoja Yesu anaporudi mara ya pili ili akaweze kumfufua. Ndiposa tukaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 2 na fungu lake ni 29. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 na fungu lake ni la 29 ikasema ya kwamba waume ndugu zangu, muniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akasikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba Daudi baba yetu alipokufa, Biblia inasema kwamba kaburi lake liko hata wa leo. Halafu ukiteremka 34 inasema maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe alisema. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Daudi mwenyewe hakupanda mbinguni, alipokufa hakupanda mbinguni, bali yuko kaburini na anamngojea Yesu Kristo anaporudi mara ya pili ili akaweze kumfufua, na ampe uzima wa milele. Vivyo hivyo pia Maria alikufa naye yuko kaburini anaongoja Yesu Kristo anaporudi mara ya pili ili amfufue akaweze kupata uzima wa milele. Lakini tukaangalia kanisa la Kirumi wanaomba wakisema waombee Maria, waombee kwa Mungu, kinyume na maandiko matakatifu, wapendwa. Sasa tunapofanya dhambi, ni nani ambaye anapaswa kutuombea dhambi zetu kwa Mwenyezi Mungu? Kitabu ni cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 2 fungu lake ni la kwanza. Inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hivyo Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ya kwamba mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hivyo mimi kama Mkristo nikitenda dhambi, tunaambiwa ya kwamba mwombezi wetu kwa Mungu ni Yesu Kristo mwenye haki, ndiye anayepaswa kutuombea kwa Mungu ili tukaweze kusamehewa dhambi zetu. Tukaangalia kanisa la Kirumi wanaomba wakisema Maria waombee, naye alikufa kinyume na maandiko, na Biblia inasema yule ambaye anapaswa kutuombea kwa Mungu ni Yesu Kristo, ndiye mpatanishi wetu sisi na Mwenyezi Mungu. Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 na fungu lake ni la 5. Timotheo wa kwanza 2 na fungu lake ni la 5. Timotheo wa kwanza 2 fungu lake ni la 5. Timotheo wa kwanza 2 na fungu ni lile la 5. Tuone ni nani anayetupatanisha na Mungu tunapotenda dhambi, nani anayetuombea? Maana Yohana wa kwanza imetuambia tunapotenda dhambi zetu tunaye mwombezi kwa Baba ni Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hivyo Kristo ndiye anayetupatanisha na Mungu, ndiye anayetuombea kwa Baba ili tukaweze kusamehewa dhambi zetu. Lakini kanisa la Kirumi lilipoinuliwa na Shetani likaleta mafundisho ambayo yanapingana na maandiko matakatifu ambayo leo hii wengi wanayaamini kinyume na vile ambavyo Biblia inavyofundisha. Sasa Timotheo wa kwanza 2 fungu la 5 inasema hivi, First Timothy chapter 2 and verses 5. Inasema ya kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Tunaambiwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo Kristo ndiye anayetupatanisha na Mungu ili tukaweze kusamehewa dhambi zetu. Lakini kanisa la Kirumi lilipoinuka likakuja na mafundisho mapotofu, likaleta mafundisho ya kusema kwamba tunaweza tukaomba maiti, watu ambao wamekufa, kinyume na Biblia. Hebu tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati tuone kama Biblia inaruhusu sisi kuomba watu ambao wamekufa.
Kwa maana Biblia inafundisha na ikisema mtu ambaye amekufa amekufa hakika, hajui jambo lolote. Lakini kanisa la Kirumi lilipoinuka likaleta ibada ya wafu. Unapata wanafanya ibada, mabadili wanafanya ibada, wanaungana pamoja, wanamwombea yule Mkristo ama mtu wa imani ya kanisa la Kirumi ambaye amekufa, wanamfanyia ibada wakimwombea kwa Mungu ili asamehewe dhambi zake, alafu aingie mbinguni, kinyume na Biblia. Sasa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 na fungu lake ni la 10. Kumbukumbu la Torati 18 fungu lake ni la 10. Biblia inasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Sasa hii ni Israeli, wanaambiwa na Mungu asionekane kuwa mtu ampitishaye mtoto wake, mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atasamaye bao, wala mtu atasamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa hivyo Waisraeli, Israeli ilikuwa kanisa la Mungu, na sasa hivi sisi kama Wakristo tulikuwa watu wa mataifa, lakini tunajua ya kwamba tulifanyika kuwa wana wa Mungu ama uzao wa Ibrahimu kupitia damu ya Yesu Kristo alipokufa msalabani. Na Biblia inasema kwamba wote wanaoamini jina la mwana wa Mungu Yesu Kristo walipata uwezo kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hiyo ni Yohana wa kwanza, Yohana Injili 1 na fungu lake ni la 12. Kwa hivyo Biblia inasema asionekane mtu yeyote ambaye ni wa Mungu anayeomba wafu. Lakini kanisa la Kirumi linapoinuka linaleta ibada ya wafu, watu wanaanza kuomba watu ambao wamekufa. Na Biblia inasema mtu ambaye amekufa hajui jambo lolote, yaani kinyume na maandiko matakatifu. Sasa wapendwa, nataka tuendelee kuchambua, tuzidi kuona vile ambavyo Mungu anavyozungumza kuhusu hili jambo. Maana Biblia imepiga marufuku ibada ya wafu, na Biblia imefundisha kwamba mtu akifa amekufa hakika. Ndiposa tukaangalia jana katika kitabu cha Mwanzo 3 na fungu lake ni la 19. Mwanzo 3 na fungu lake ni la 19 ya kwamba Mungu anamwambia Adamu hivi, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mafumbi wewe, nawe mafumbini utarudi. Sasa Mungu anamwambia Adamu ya kwamba kwa jasho lake atafanya nini? Kwa jasho lako utakula chakula, na katika mafumbi ulitwaliwa, na mafumbini utarudi. Kwa hivyo mwanadamu anapokufa anarudi katika mafumbi, na pumzi umrudia Mungu aliyeitoa. Tusome kitabu ni kile cha Mhubiri 12 na fungu lake ni la 7. Mhubiri 12 na fungu ni lile la 7. Mhubiri 12 fungu lake ni la 7. Biblia ama pumzi ya Mungu inasema hivi: nayo mafumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hivyo mwanadamu anapokufa, kwa sababu mwili huu umeumbwa kutoka kwa mafumbi, unairudia mafumbi, nayo pumzi ya uhai Mungu aliyompulizia mwanadamu inamrudia yeye, naye anarudi mafumbini, na anamngoja Yesu Kristo anaporudi mara ya pili ili akaweze kumfufua kama alikuwa mwenye haki apate uzima wa milele. Kwa hivyo mtu akifa anarudi katika mafumbi, kwa maana katika mafumbi ndipo alipotwaliwa. Hiyo ni Biblia inafundisha hivyo. Sasa fundisho hili tuliangalia Mwanzo 2 na fungu lake ni la 17. Mungu anamwambia mwanadamu atakapotenda dhambi ama atakapokula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao Mungu alimwambia asile, Mungu akamwambia atakapokula atakufa hakika. Kwa hivyo fundisho ya hali ya wafu, Mungu anafundisha kwenye Biblia ya kwamba mwanadamu anapokufa amekufa hakika kabisa. Hawezi akaongea, hawezi akakutokea useme ni spiriti yake imetoka ikakuongelesha, ama haendi mahali popote. Mungu anasema anakufa hakika, anakaa kaburini mpaka Yesu arudi mara ya pili. Lakini shetani alipokuja Katika shamba la Edeni kumjaribu mwanamke, akamwambia wakila hawatakufa hakika. Shetani akaleta fundisho la kusema kwamba mtu anapokufa bado anaweza akakutokea ama anaendelea kuishi hakufi hakika. Hilo fundisho linatokana na shetani ambalo limekuja na kanisa la Kirumi. Ndiposa Wakristo tunaambiwa katika kitabu ni kile cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 4 na fungu lake ni la kwanza. First John chapter 4 and verses 1. Inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Mungu anasema, wapenzi, msiamini kila roho, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Tunaambiwa sijaribuni hizo roho muone kana kwamba zimetokana na Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna wale wanaojiinua duniani ambao ni manabii wa uongo na makristo wa uongo ambao hawatokani na Mungu ama wako na mafundisho kinyume na Biblia na kweli ya Mungu. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba tusiamini kila roho, bali tusijaribu tuone kama zimetokana na Mungu. Kwa hivyo ina maana kuna zile ambazo zitakuja hazijatokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kusijaribu kusipima ama kupima mafundisho hayo na neno la Mungu, tuone kama linaendana na neno la Mungu, na kama haliendani na neno la Mungu, basi tunajua hayo ni mafundisho ya shetani ama ni maagizo, mafundisho ambayo shetani analeta kupitia wanadamu, na hayo hatupaswi kuyaamini kwa maana yuko kwenye maandiko matakatifu. Kitabu cha Yohana 17 na fungu lake ni la 17, Biblia inasema watakase katika kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo kila fundisho linalofundishwa katika dini yoyote linapaswa kuwa na msingi katika maandiko, na tumeangalia fundisho hili la hali ya wafu, watu wanapo kuamini ya kwamba mtu akifa anakutokea na kuongelesha, mtu akifa ameenda mbinguni. Hiyo fundisho haina msingi kwenye maandiko, ni fundisho ambalo limeletwa na mwovu shetani, ambalo tunapaswa kusoma na kufundisha wengine ili wasije wakaliamini, maana unapoamini uongo utaweza kupotea, kwa sababu watu wa Mungu wanapaswa kuamini kweli iliyo katika maandiko ndiposa ikaweze kuokoa. Ndio maana Yohana 8:32 inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo tunapaswa kusoma Biblia ili tukaweze kuelewa kila ambacho tunapaswa kukiamini. Usiende ukafundishwe na mchungaji wako kanisani usema amesema, vile ambavyo watu wamezoea. Yaani watu siku hizi wakiona mtu anasoma Biblia wanasema, wanakuuliza wewe ni mchungaji. Ni kama mchungaji ndiye aliyeandikiwa Biblia, lakini Biblia iliandikwa kwa kila mwanadamu. Mungu amepeana Biblia ili ikaweze kutuelekeza ama kutusaidia kuishi maisha ya utauwa ama sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila Mkristo anapaswa kusoma neno la Mungu ili akaweze kufahamu yale ambayo Mungu anayotarajia yeye akaweze kuyajua na kuyafanya. Sasa fundisho hili tumeangalia jana na tumepitia, tumeona ya kwamba mtu akifa amekufa hakika, hajui jambo lolote. Sasa kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 na fungu la kwanza inasema hivi. Sasa kama fundisho hilo halitokani na Biblia, halitokani na Mungu, ni fundisho la aina gani? Timotheo wa kwanza 4 na fungu ni lile la kwanza. Inasema, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba inasema basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tunafahamu ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho, na Mungu anasema kwamba basi Roho anena wasiwasi, siku za mwisho wengine watajitenga na imani, watajitenga na mafundisho ya Biblia na kusikiliza mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo kuna mafundisho ya Mungu na kuna mafundisho ya shetani ambayo shetani analeta ili akaweze kutufanya sisi kukosa uzima wa milele. Na mafundisho ya kweli yanayotokana na Mungu ni ya kutusaidia sisi ili tukaweze kupata uzima Wa milele. Kwa hivyo kuna aina mbili ya mafundisho. Ya kwanza ni mafundisho yanayotokana na Mungu, mafundisho ya kweli yaliyo katika maandiko matakatifu. Na mafundisho ya pili ni mafundisho ya shetani ambayo yameleta ili yakaweze kufanya wanadamu kukosa uzima wa milele ama kuwadanganya wakaweze kuingia katika mtego wake. Na jana tuliangalia kama uamini fundisho ama fundisho unaloliamini, dini yoyote inalofundisha fundisho lolote linalofundishwa na dini yoyote, kama halina msingi katika maandiko matakatifu, basi hayo ni mafundisho ya mashetani ama maagizo ya wanadamu. Hebu sikiliza vile Yesu alivyosema katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 15 na fungu lake ni la 9. Matthew chapter 19, Matthew chapter 15 and verses 9. Yesu anasema hivi katika kitabu cha Mathayo 15 na fungu ni lile la 9. Nao waniabudu bure. Yesu anasema kuna watu ambao wanadai kumwabudu lakini wanamwabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo kuna watu wanaodai kumwabudu Kristo, lakini Kristo anasema wanamwabudu bure kwa sababu wanafundisha na kufuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hawafuati neno la Mungu, wanafuata maagizo, mapokeo ama mafundisho, dogmas, mafundisho yanayotokana na shetani. Wamekataa kufuata neno la Mungu ama mafundisho yaliyo katika maandiko matakatifu. Sasa kuna jambo ambalo nilikuwa nataka tuangalie katika hii mada ya hali ya wafu siku ya leo. Maana leo hii unapata kama mtu amekufa, unapata watu wamekimbia mahali fulani, wameenda kulipa mchungaji ili akuje kumwombea huyu ambaye amekufa, akuje kuombea maiti. Na huyo mchungaji analipwa pesa, anatoka mbali ili akuje kuombea maiti. Sasa tunataka kuangalia Biblia inafundishaje kuhusu hilo jambo la kuombea maiti. Maana mtu anayeombewa, sisi kama mimi mwanadamu ninapotenda dhambi, inaomba Mungu ili akaweze kunisamea dhambi zangu. Sasa huyu naye amekufa, anapoombewa, anaombewa ili apate nini kutoka kwa Mungu? Maana yeye amekwisha kufa, hajui jambo lolote. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 7 na fungu la 9 na 10 ya kwamba amekufa hakika, na kwamba mawazo yake yanapotea, hajui jambo lolote, hawezi akarudi nyumbani. Sasa kama huyu amekufa hajui jambo lolote, na tumeambiwa katika Mhubiri 5:9 ya kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui jambo lolote. Wafu hawajui jambo lolote, lakini walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Sasa maiti anapochukuliwa kufanyiwa ibada ama kuombewa, anaenda kuombewa ili nini ifanyike kwake? Maana amekwisha kufa, na Biblia inasema akikufa matendo yake yanamfuata. Kama alikuwa mwizi, mbinguni imeandikwa ya kwamba alikufa akiwa mwizi, na ikifika siku ya kiyama atahukumiwa na matendo yake aliyoyafanya akiwa hai. Sasa leo hii Wakristo wanachukua maiti kwenye ibada ama wanaita mchungaji, wanamlipa ili aombee maiti kwa Mungu. Sasa swali inakuja, anapoombewa huyu maiti, anaombewa ili apate nini kwa Mungu? Na leo hii kuna maneno wanayotamka ya kwamba Mungu ameweke mahali pema peponi. Peponi ni mbinguni, ya kwamba amekufa na wanaomba Mungu amchukue mbinguni. Sasa kama unasema awekwe na Mungu mahali pema peponi, swali inakuja sasa, Kristo anaporejea mara ya pili, kama watu wakikufa wanachukuliwa wanawekwa peponi ama mbinguni, na Kristo akirudi mara ya pili anakuja kufanya nini? Yohana 5 na fungu lake na 28 inasema, siku inakuja ambayo wote walio makaburini wataisikia sauti yake na watafufuliwa. Lakini wewe unasema mtu amekufa, mnasema Mungu amuweke mahali pema peponi mbinguni, na amekufa. Mungu amuweke mahali pema peponi mbinguni. Sasa kama ameenda mbinguni, Kristo akirudi mara ya pili anakuja kufanya nini katika hii dunia? Na hiyo ni maneno ambayo yanapingana na maandiko matakatifu ambayo wengi wamezoea kuyatamka ni kinyume na Biblia. Sasa watu wanafanyia maiti ibada, wanafanyia maiti ibada ya kwamba akaweze kusamehewa dhambi zake, ama Mungu amuweke mahali pema peponi, aende mbinguni. Na tumeangalia Kristo akirudi ndo watu wote walio makaburini watafufuliwa. Sasa kama hao ambao wamekufa wamewekwa peponi, wameenda mbinguni, ni akina nani hao ambao Kristo anakuja Kuwafufua kutoka makaburini. Wapendwa, hilo fundisho ama hayo maneno yanapingana na neno la Mwenyezi Mungu. Na tunaposoma katika kitabu ni kile cha Samueli, tumeangalia kitabu cha Isaia 7, kitabu cha ya Ayubu 7 na fungu la 9 ya kwamba mtu anapokufa mawazo yake yanapotea na hawezi akarudi nyumbani. Hawezi akarudi nyumbani, mawazo yake yanapotea, hajui jambo lolote. Lakini leo hii unapoenda sehemu za Nyanza, sehemu za Western, unapata kuna mambo ya ajabu yanayofanyika kwa watu ambao wamekufa. Unapata mtu amekufia hapa Nairobi, anasafirishwa kuenda Nyanza ama anasafirishwa kuenda Western. Anafika njiani, gari inakwama, inakataa kuenda, wanasema maiti amekataa. Wanatoa sanduku yake kwa gari, wanaekelea chini, wanafungua, wanachukua bakora, wanamunyorosha, wanamwekea, wanamrudisha. Sasa gari inakubali inaenda, ama wanamuongeresha, wanampembeleza maiti ili akubali gari iende. Na Biblia inasema kwamba akifa amekufa hakika, mawazo yake yamepotea, hajui jambo lolote. Sasa shetani ndiye anayecheza wanadamu, kwa maana watu wamekataa kusoma Biblia. Ndio maana Kristo anasema katika Mathayo 22:29 ya kwamba mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Sasa maiti amekufa, gari imefika mahali imekataa, anatolewa nje, anaongeleshwa na wengine, unapata wamechukua bakora, wanamnyorosha, wanamuongelesha, wanamrudisha, halafu gari inakubali. Wanaongelesha maiti, na Biblia inasema mawazo yake yamepotea, hajui jambo lolote. Sasa huyu maiti anaongeleshwa na Biblia inasema hajui jambo lolote. Hauoni huyu ni shetani? Hebu nikuonyeshe ni shetani kwanza, mpendwa. Kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 28 from verse 1, ama uanzie fungu la 7 mpaka fungu la 30, unapata Sauli alikuwa amemkosea Mwenyezi Mungu. Sauli alipokuwa amekosea Mungu, Samueli akatumwa akamwendea Sauli akamwambia ya kwamba sasa Mungu ameondoa ufalme katika familia yake, atapeana kwa mtu mwingine. Na baadaye tunaona Samueli anaenda anakufa. Na Samueli anapokufa, tunaona katika fungu la 7 kuendelea, Sauli anakimbia anaenda kumtafuta mwanamke mwenye pepo. Biblia inasema akamwendea mwanamke mwenye pepo, akaenda akamwambia mpandishie Samueli kutoka kaburini ili akaweze kuzungumza na yeye. Na mwanamke mwenye pepo, tunapoongelea pepo, spirit, unaposoma kitabu ni kile cha Waebrania, Hebrews chapter 1 and verses 12, linasema ya kwamba he maketh his angels spirits, ya kwamba Mungu anawafanya malaika wake kuwa roho. Kwa hivyo malaika wa Mungu ni roho. Na tunapoongelea evil spirits, hawa ni malaika walioasi na shetani mbinguni wakatupwa hapa duniani, na hawa ndio shetani anaowatumia kufanya kazi zake. Sasa Sauli alipokosea Mungu na Samueli akafa, alikimbia kutafuta mwanamke mwenye pepo na akamwambia mpandishie Sauli kutoka kaburini. Na alipompandishia, alimpandishia akaona ni Samueli anazungumza na yeye. Lakini unapoendelea kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza 28 kuanzia 7 mpaka 30, tunaona ya kwamba alipandishiwa mapepo. Kwa sababu kitabu cha Wakorinto wa pili, hebu sikiliza Wakorinto wa pili vile ambavyo kinasema, 2 Corinthians chapter 11 and verses 14. 2 Corinthians chapter 11 and verses 14. Biblia inasema ya kwamba wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Ya kwamba shetani anajigeuza anakuwa mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo shetani anaweza kujibadilisha akakuja na mfano wa mtu wowote, ama akakuja kwa mfano wa malaika, maana Biblia inasema yeye anajigeuza na anakuwa kama malaika wa nuru, shetani. Sasa Sauli alipokimbia anamwambia nipandishie Samueli nizungumze na yeye, shetani alikuja kwa mfano wa nani? Wa Samueli, na akaweza kuzungumza na shetani. Na hivyo hivyo leo Wakristo wa leo wanaoamini ya kwamba mtu akifa unapata anasema ni kukaa ama ni nyanya yake amemtokea kwenye ndoto na anamwambia nenda ukachinje kondoo ufanye hivi na hivi.
Hii nyumba ambayo imejengwa hapa haribu, uende ukuchenge mahali kwingine. Na huyo ni mtu ambaye anakufa, unasema sasa ni roho yake imekutokea, unasema shosho ameniongeresha akasema nifanye hivi na hivi, na watu wanaenda kufanya. Wanakosa kufahamu ya kwamba huyo si yule ambaye alikufa, kwa maana Biblia imesema akifa mawazo yake yamepotea, hajui jambo lolote, hawezi akarudi nyumbani. Sasa shetani ndiye anayejibadilisha, anachukua mfano wa yule ambaye amekufa na anamtokelezea mtu, anamwambia hivi na hivi. Wewe unapoona katika ndoto, unaona ni mtu fulani ambaye labda ni wa familia alikuwa amekufa, ndiye anayekuongelesha. Unaanza kujisumbua, amekuambia uchinje ng'ombe mkule na familia yako, hauna pesa. Watu wanaenda kuchukua, wanachukua roni katika chama ili akaweze kuchinja ng'ombe kwa sababu ameambiwa na kuka yake ambaye alikuwa amekufa. Wanakosa kuelewa ya kwamba ni shetani huyo anayekutokea. Na unapotokewa na jambo kama hilo, unapaswa kuomba Mungu ili akaweza kukusaidia, maana huyu ni shetani anayekujaribu. Kwa maana Biblia inasema anajigeuza anakuwa malaika wa nuru. Kwa hivyo shetani ako na uwezo wa kujibadilisha akakuja kwa mfano wowote. Huenda ni guka yake alikufa, shetani anaweza akajibadilisha akakuja kwa mfano wake na akakuongeresha, akakuambia maneno. Na kama umekosa kusoma Biblia ukaelewa hii mada ya hali ya wafu, utaweza kudanganyika na kufanya mambo ambayo ni kinyume na Biblia. Na unapofanya mambo ambayo ni kinyume na Biblia, mwishowe utaweza kupotea, utakosa uzima wa milele. Kwa hivyo tunapaswa kusoma Biblia, na hii ndiyo njia ambayo shetani ataitumia katika siku za mwisho kudanganya wengi. Maana tunafahamu ya kwamba huku mbeleni kuna kipindi kigumu kilicho mbeleni hapa. Shetani anaenda kukuja na madanganyo ya hali ya juu kudanganya watu wa Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kusoma Biblia tuelewe hii ya hali ya wafu, mtu anapokufa ameenda wapi? Kwa sababu Biblia imesema shetani ana uwezo wa kujibadilisha na akakuja kwa mfano wa malaika wa nuru. Leo hii kwa mfano Wakristo katika televisheni zao unapata wana watch movie ya Yesu, na kuna picha ambayo ama kuna mtu, picha ya mtu fulani inayotumika ambao watu wengi wamezoea, anapoiona anasema hii ni picha ya Yesu. Kuna picha ambazo zinatumika, wanasema hizi ni za wanafunzi wa Kristo, hii ni ya Peter, hii ni ya Yohana. Unaona, watu wanaona hivyo wanapoangalia katika televisheni. Nani aliwaambia kwamba Kristo alikuwa na hiyo sura? Lakini watu kwa sababu wanatengeneza filamu, wanachukua sura fulani, wanaiweka, wewe unaona ni ya Kristo, unaweka katika mawazo yako, na kumbe ni shetani anaandaa watu kuwadanganya kupitia hii hali ya wafu. Maana katika siku za mwisho tunafahamu ya kwamba kabla Yesu arudi mara ya pili, shetani ndiye atakayekuwa wa kwanza kuja kama malaika wa nuru. Atakuja vile ambavyo Biblia inasema ya kwamba kila jicho litamuona Kristo akitoka mawinguni. Sasa kabla Yesu arejee mara ya pili, shetani ndiye atakayekuwa wa kwanza kukuja, na wengi watadhania ni Kristo, wataweza kudanganyika kwa sababu waliona wakasema hii picha na ni ya Yesu. Na hiyo ndiyo shetani ataitumia siku za mwisho. Atafufua hata wafu ambao wamekufa katika familia zetu. Anakuambia kwamba ilikuwa hivi na hivi, vile unaamini ni kinyume, inafaa kuwa hivi. Na watu wengi ambao hawajasoma wataweza kudanganyika. Kwa hivyo, wapendwa, tunapaswa kusoma Biblia zetu tukaweze kuelewa kweli zilizo katika Biblia, maana Mungu ametuwekea hizi kweli ili zikaweze kutusaidia kuepukana na ila ama mafundisho ya uongo ya yule mwovu Shetani. Sasa tuendelee na mada, tunazungumzia kuhusu hali ya wafu. Na leo hii unapata katika dhehebu mbalimbali, sana sana tunapoangalia kanisa la Kirumi, unapata kama mtu amekufa, ametolewa mochwali mahali ambapo alikuwa amewekwa huko, amesafirishwa, anachukuliwa kwenye ibada, anachukuliwa kanisani ili akaenda kufanyiwa ibada. Maana katika kanisa la Kirumi wanafanya ibada ya wafu, watu ambao wamekufa wanafanyiwa ibada, wanaombewa, wanatolewa sadaka. Mtu anatoa sadaka kwa ajili ya mtu ambaye amekufa. Sasa tuiulize hii Biblia, kama wafu ama mtu ambaye amekufa maiti anafaa kupatikana mahali ambapo watu wanaenda kufanya ibada? Tuulize Biblia ikaweze kutujibu. Kitabu cha Zaburi 105 fungu lake ni la 17, Sikiliza vile ambavyo Biblia inazungumza. Kitabu cha Zaburi 115, Psalms 115 and verses 17. Inasema hivi: sio wafu wamsifio Bwana, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Kwa hivyo wafu hawawezi wakamsifu nani? Mungu. Mtu ambaye amekufa hajui jambo lolote, hawezi akazungumza. Kwa hivyo Biblia inasema sio wafu wamsifuo nani? Bwana. Kwa hivyo mtu ambaye amekufa hawezi akamsifu nani? Hawezi akamsifu Bwana. Na tunafahamu ya kwamba unapoamka siku ya Sabato, unapoenda katika ibada kuabudu, unaenda kumsifu Mungu kwenye ibada, unaenda kusifu Mungu. Na Biblia inasema sio wafu wamsifuo nani? Kwa hivyo watu ambao wanafaa kupatikana mahali ambapo ibada inafanyika ni wale ambao wana uwezo wa kumsifu nani? Bwana. Lakini wafu hawawezi wakamsifu Mungu. Hebu sikiliza vile ambavyo Daudi anasema. Daudi anasema hivi katika Zaburi 146 na fungu lile la pili. Anasema ya kwamba nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Daudi anasema atamsifu Bwana muda anaoishi, nitamwimbia Bwana ningali hai. Kwa hivyo Daudi anafahamu ya kwamba akifa hawezi akasifu Bwana, ndio maana anasema atamsifu muda alio hai. Na Biblia imesema wafu hawezi wakamsifu nani? Na tunafahamu tunapoenda kwenye ibada tunaenda kusifu Mungu. Kwa hivyo watu ambao wanafaa kupatikana katika ibada ya Mungu, mahali ambapo Mungu anafanyiwa ibada, ni watu ambao wako na uwezo wa kumsifu. Lakini wafu hawafai kupatikana mahali ambapo ibada inafanyika. Kwa nini? Sikiliza maneno ya Yesu. Marko 12 na fungu la 27. Ni kwa nini wafu hawafai kupatikana mahali ambapo Mungu anafanyiwa ibada? Kitabu ni cha Marko 12 na fungu lake ni la 27. Maneno ya Yesu haya inasema ya kwamba Mungu, inasema hivi, yeye si Mungu wa wafu bali walio hai, hivyo mwapotea sana. Kwa hivyo Mungu si Mungu wa wafu. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye amekufa hajui jambo lolote, hawezi akamsifu Mungu, hawezi akamwomba Mungu jambo lolote. Ndio maana Yesu anasema Mungu si Mungu wa wa. Kwa hivyo tunapoenda ibada kule, watu ambao wanaenda huko ni watu ambao wanaweza kumsifu Mungu. Biblia imesema Mungu si Mungu wa wafu bali walio, kwa sababu walio hai wanaweza kusifu Mungu. Walio hai kama wametenda dhambi wanaweza kuomba Mungu awasamee, lakini wafu hawajui jambo lolote, wamekufa hakika. Ndio maana Yesu anasema yeye Mungu si Mungu wa wafu. Hiyo ni Biblia. Lakini ajabu ni kwamba Wakristo wa leo hii, mtu anapokufa unapata hata wamelipa mchungaji, wamelipa badili ili akaweza kumfanyia mtu ambaye amekufa ibada. Hamuombee kwa Mungu. Mwanadamu anaweza kumwombea mwanadamu mwenzake ambaye amekufa asamehewe dhambi? Hawezi. Kwa nini? Sikilia Biblia, sikiliza ambavyo Biblia inasema. Zaburi 49 na fungu ni la 7. Ati mtu amekufa, watu wa familia wamelipa badili ama wamemlipa mchungaji fulani akuje kumfanyia ibada, amuombee kwa Mungu asamehewe dhambi zake. Je, mwanadamu anaweza akamwombea mwanadamu mwenzake ambaye amekufa asamehewe dhambi zake kwa Mungu? Acha Biblia itupe majibu. Zaburi 49 na fungu ni la 7. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Biblia inasema hakuna mtu anayeweza akamkomboa ndugu yake. Hakuna mtu anayeweza kukomboa ndugu yake. Kwa hivyo kama ni mtu wa familia, ndugu yake amekufa, ama baba yako, nyanya yako amekufa, wewe hauna uwezo wa kumwombea yeye kama amekufa akiwa mwenye dhambi ili asamehewe dhambi zake. Lakini Wakristo wa leo wanalipa wachungaji, wanalipa mabadili, wanachukua maiti kwenye makanisa ili afanyiwe ibada, aombewe, asamehewe dhambi zao. Kinyume na Biblia, mtu anapokufa anafuatwa na matendo yake. Kama alikuwa mwizi, mbinguni imenakiliwa ya kwamba huyo amekufa akiwa mwizi, ataongoja siku ya kiyama na atahukumiwa. Na kama alikufa akiwa mwenye haki, anaongoja siku ya kiyama Kristo amfufue na aweze kumpa uzima wa milele. Wafu hawafai kupatikana kwenye ibada. Hebu sikiliza vile ambavyo Biblia inasema, kitabu cha Ezekieli 6 na fungu lake ni la 5.
Ezekieli 6 na fungu la 5. Wafu hawafai kupatikana mahali ambapo Mungu anafanyiwa ibada. Ezekieli 6 fungu ni la 5. Inasema hivi: nami nitaweka mizoga ya wana wa Israeli mbele ya vinyago vyao. Mimi nitaitawanya mifupa yenu pande zote za madhabahu. Kwa hivyo tunaona Waisraeli walipokuwa na kufiwa wanachukua maiti madhabahu ni mahali ambapo Mungu anafanyiwa ibada, lakini Mungu anasema ni vinyago vyao, ni machukizo kwa Mungu kuchukua maiti mahali ambapo Mungu anafanyiwa ibada. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anafanyiwa ibada. Waisraeli walikuwa wanachukua maiti kule, na Mungu anasema ni vinyago vyao, ama ni machukizo hayo kwa Mungu kuchukua maiti mahali ambapo ibada inafanyika. Haifai, mtu ambaye amekufa hafai kuchukuliwa katika ibada. Mtu ambaye amekufa hawezi akaombewa ati asamehewe dhambi zake. Hapana, kama amekufa akiwa mwizi, basi lake limeisha, anangoja siku ya kiyama hukumiwe na apate adhabu ya milele. Na kama alikuwa mwenye haki, anaongoja Kristo ili akaweze kumfufua ampe uzima wa milele. Kwa hivyo wapendwa, mtu akifa amekufa hakika. Na tumeangalia kama labda umewahi kutokea kwenye ndoto, labda ni mtu wa familia alikufa akakutokea akakwambia kwamba fanya hivi na hivi, hiyo nyumba mahali imejengwa, enda uondoe uweke mahali fulani, enda uchinje kondoo wa rangi fulani, umchinjie mahali fulani, ati umetokewa kwenye ndoto na mtu ambaye amekufa. Na tumeangalia ambaye amekufa amekufa hakika, na tukaona shetani ana uwezo wa kujibadilisha. Wakorinto wa pili 11:14, akona uwezo wa kujibadilisha akakuja kwa sura yoyote. Na kumbe ni shetani anayetokea wengi kwenye ndoto, anawaambia fanya hivi na hivi. Wewe kwa kukosa kusoma maandiko na kukosa kuomba Mungu, unaamini ya kwamba ni labda ni mpendo wa familia aliyekufa amekufa ndo amekutokea, na unafanya mambo ambayo yanaendana kinyume na neno la Mungu, unafanya dhambi, unafanya mambo ambayo yanaweza kukufanya wewe ukaweza kukosa uzima wa milele. Ndio maana tumeambiwa ya kwamba katika siku za mwisho wengi watajitenga na imani, watajitenga na mafundisho ya Biblia na kufuata mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo mtu kama unaamini ama unaenda dhehebu, unaenda kanisa ambapo mnafundishwa ya kwamba mtu akikufa labda amekutokea, sasa unakimbia unaendea mchungaji unamwambia niombee, mama yangu alinitokea akaniambia hivi na hivi, na huyo mchungaji anakuombea na kuambia sasa hatakuja tena. Huyo ni mchungaji wa uongo, afahamu maandiko, maana Biblia inasema kama amekufa amekufa hakika. Kwa hivyo unapomwendea umwambie ulitokelezewa na nyanya yako aliyekufa kwenye ndoto amekuongelesha, anapaswa kukuambia kwamba huyo ni shetani, si yeye. Akuombee Mungu akusaidie ili hizo ndoto ziweze kuondoka, maana huyu ni shetani anaye kukujia katika ndoto, si yule ambaye alikufa. Na unapoangalia dhehebu mingi ambao wanaamini mtu akifa anatokea na kuongeresha, unapata wachungaji wengi leo hii wanahubiri wakisema, nimeona nyanya yako alikuongeresha siku fulani hivi na hivi hivi na hivi, na wewe sasa unasema kweli huyu mchungaji ni wa kweli, ati nyanya yangu aliniongeresha na kweli aliniongeresha usiku. Kumbe ni shetani, na kwa sababu huyu mchungaji ni uongo, anafahamu mambo ambayo anaifanya, kwa maana anafanya mambo ambayo si ya Mungu, ni ya kupoteza watu wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tunafaa kuchukua Biblia zetu tukaweze kusoma, tujue yale ambayo Mungu anakusudia sisi kama watu wake tukaweze kujua. Maana hii hali ya wafu ndiyo njia ambayo shetani ataitumia katika siku za mwisho kudanganya wengi. Na tunafahamu ya kwamba shetani, he is a diligent Bible student. Shetani amesoma Biblia, anafahamu yote kutuliko yale ambayo tunayoyajua sisi. Anajua mengi kuhusu Mungu, kwa maana mbinguni alikuwa ameinuliwa juu ya malaika wote, na alikuwa anajua siri za Mungu. Na alipotupwa duniani, Mungu hakumutoa hayo kwenye mawazo yake, hako nayo hadi wa leo. Kwa hivyo yeye ako na uwezo wa kutudanganya kupitia haya maandiko.
Maana mada kama hiyo, wengi wanaofundishwa kwamba akikufa mtu akikufa anakutokea, akikufa ameenda mbinguni, mnaenda kanisani kufanyia maiti ibada, mtu wa familia amekufa, familia wanakimbilia mchungaji kuja, wanamlipa pesa. Hao wachungaji ni uongo. Kitabu cha Wafilipi 3:19 inasema ya kwamba Mungu wao ni tumbo, wachungaji kama hao, maana wafahamu neno la Mungu. Na kitabu cha Isaya inasema ya kwamba wao ni umbwa waliopupu, ni wachungaji wasiojua neno, ni umbwa waliopupu, na Mungu wao ni tumbo. Kwa hivyo hawa hawawezi wakakuhubiria ukweli, kwa sababu wao wako haja na kile ambacho ulicho nacho mfukoni. Ndio maana unapaswa kuchukua Biblia mwenyewe, upige magoti, umwombe Mungu akupe roho wake akusaidie, akaweze kufundisha na kuelewa. Maana hamna mwanadamu katika hii dunia ambaye Mungu amemuinua akasema huyu ndiye anayejua Biblia, sasa nenda kwake akufundisha. Hapana, mwalimu wetu mkuu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ukitaka kujua ukweli wa Biblia unapaswa kuchukua Biblia yako, unapiga magoti yako, unaomba na Mungu anakusaidia, unaelewa, unafahamu yale ambayo ulikuwa unataka kuyajua kutoka katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki sana, na haya ambayo tumesoma, ambayo umeyasikiliza, nenda ukaweze kuyachunguza, ukaweze kuyaangalia kwa upana. Maana pia hatufai kusikiliza tu na kuamini, tunafaa kusikiliza na kuchunguza, tuone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na fungu la 11, Paulo alipokuwa anahubiri akapita sehemu za Uyahudi, sehemu mbalimbali. Anapopika sehemu za watu ambao wanaitwa Waberoya, anasema ya kwamba walikuwa watu waungwana. Walilichukua neno la Mungu kwa moyo wa uelekevu na wakayachunguza maandiko kila siku uone kama kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hivyo kila Mkristo leo hii anapofundishwa neno la Mungu, hata wewe ambao umesikiliza haya mafundisho, unapaswa kunakili, then unachukua Biblia yako unayapitia, unaona kama hayo mambo ndivyo yalivyo. Hivyo ndivyo watu wa Mungu. Hiyo ndiyo tabia ya watu wa Mungu, kuchunguza maandiko, si kuambiwa tu na kuamini. Mchungaji amesema, amesema, unaamini, utapotea. Maana hata katika siku za Yesu, shetani alitumia viongozi wa dini kufanya watu wengi wakose kumwamini Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Hata katika siku za mwisho bado shetani anatumia viongozi wa dini, watu walio na sifa, kuingiza watu wengi katika mtego wake. Kwa hivyo tunapaswa kuchukua Biblia tusome. Unapofundishwa, chukua Biblia ukaweza kujithibitishia mwenyewe, uone kama ni kweli, na kama ni kweli unaifuata na unaiamini. Na ukipata ni uongo, basi unaikataa kwa sababu imeenda kinyume na maandiko matakatifu. Wapendwa, kwa sababu ya muda nitaweza kumalizia hapo. Mungu akitujalia siku ya kesho tutaweza kuingia katika mada nyingine ili tuzidi kujifundisha neno la Mwenyezi Mungu. Kama ilivyo kawaida yetu, Biblia inatufundisha kwamba tunapoanza basi, kabla ya jambo lolote, Mungu anasema anataka dua, sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo hata baada ya jambo lolote ambalo umelifanya, unapaswa kuomba kumshukuru Mungu jinsi ambavyo ameweza kukuongoza na kukulinda ukaweza kutimiza yale ambayo ulikuwa unayafanya. Kwa hivyo hata sisi hatuna budi bali tukaweze kuomba tumshukuru Mungu kwa kuwa nasi ametufundisha neno lake ili akaweza kutusaidia na asidi kutufunulia zaidi na zaidi, ili tusidi kufahamu siri za ufalme wa mbinguni na kusifanya, ndiposa Yesu anaporudi mara ya pili atukute ni watu ambao wameweza kujitayarisha kwa ajili ya kumlaki mawinguni. Kwa hivyo wapendwa, wacha tukaweze kunyenyekea ili tuombe, tukaweze kumalizia fundisho hilo hapo, na Mungu akaweze kuwabariki sana kwa muda wenyu ambao umetumia kufuatilia mafundisho siku ya leo. Tuombe. Baba na Mungu uliye mbinguni, tunashukuru kwa neema, fadhili na upendo wako umetuonyesha siku baada nyingine. Nashukuru kwa kutulinda hadi kutufikisha masaa haya. Naomba msamaha wa dhambi na makosa ambayo tumekutenda kwa kujua na kwa kutojua, matendo, kwa mawazo na mengi ambayo tumefanya kwa siri ambayo wanadamu hawezi kuyaona, bali wewe unayafahamu, kwa maana una uwezo wa kuchunguza mioyo yetu.
Tusaidie, utuoshe na damu ya mwanao Yesu Kristo aliyekufa msalabani, utufanye viumbe vipya vinaofaa mbele ya uso wako, pia vinavyofaa kwa ajili ya kupepa ujumbe wako kupeana katika ulimwengu huu, ili ukaweza kuokoa wengi na kuwafuta na kuwaleta karibu na wewe. Usiku huu Baba ambao umekuwa nasi, umeweza kutufundisha yote ambao umeweza kutufundisha, tusaidie tukaweze kuyashika neno lako likaweza kutupa nguvu na uwezo wa kushindana na yule mwovu pamoja na ila zake, jinsi mwanao Yesu Kristo alivyomshinda kwa kumwambia imeandikwa. Kwa hivyo nasi tunapaswa kusoma neno lako tulifahamu, ili mwovu anapokuja kushindana nasi tukaweze kumwambia kwamba imeandikwa, tumshinde jinsi mwanao Yesu Kristo alivyomshinda msalabani. Simama nasi utulinde usiku huu, saidia wote ambao wamefuatilia mafundisho haya, uwabariki kwa muda wao ambao wametenga kwa ajili ya kufuatilia mafundisho ya neno lako. Tusaidie sote kwa pamoja, utujalie pia siku ya kesho, ili tuzidi kuendelea kusoma neno lako siku baada nyingine. Uzidi kutufundisha, maana wewe ndiye mwalimu wetu. Kuwa nasi usiku huu, utulinde, utusingile na malaika wako, ili mwovu asije akapata nafasi yoyote. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana wapendwa, na nawatakia muweze kuwa na usiku mwema. Shalom.